Info Channel. Subscribe now.
Actually nilivutiwa tu kwa mi napenda urembo. Kwa nilivyoona Miss Tanzania nikasema naweza nikafanya nini. Kwa hiyo nikaona naweza nikawasaidia waandaaji wa Miss Tanzania, The Look Company, kwa chochote ambacho kampuni yetu ya Vicky Trends inaweza. Kwa hiyo tukasema tu sponsor kwa yale maua ambayo washindi watano watakuwa wakiwa wameshinda watakuwa wameyashika pamoja na kurap zawadi. Kwa ndo tukafanya hivyo. Hii ni mara ya pili, mwaka jana tulifanya na pia mwaka huu tutafanya, na hopefully next year pia tutafanya, Mungu akisaidia.
Kampuni yako inatengeneza yale maua ya zawadi.
Yes, tunatengeneza maua ya zawadi, tunatengeneza maua ya maharusi, maua ya misiba, tunafanya mapambo pamoja na wrapping a gift. Tunafunga zawadi.
Hizo ndio zinaunganisha hata zile zawadi za graduation nini.
Kila kitu, yes. Yeah.
Hii la shindano la Miss Tanzania inabidi labda maua yawe tofauti na hizi zawadi nyingine nyingine kwa sababu ya hadhi yake.
Of course yes. Of course yes. Kwa mfano hata ukiangalia maua yetu ya mwaka jana na ya mwaka huu, the way tulivyofunga, yani alivyokuwa yana muonekano ni tofauti. Kwa kila mwaka tunazidi kuboresha, tunazidi kuona kwamba tunahitaji kitu kipya. Kwa hiyo yeah, yanahitaji yani, kwa sababu mrembo wa Tanzania sio mchezo. Kwa hiyo huyo ni the queen, queen of Tanzania, anatuwakilisha, anawakilisha wanawake warembo, wanawake wote Tanzania nzima. Kwa hiyo ni lazima ashike kitu kizuri na chenye nanilio.
Sawa, chenye hadhi. Lile ua ambalo amepewa usiku wa leo mpaka kusinyaa kwake linatumia muda gani? Au kesho asubuhi tu ukiamka imeisha?
Hapana. Maua ni fresh. Na maua fresh yanatumia muda wa kusinyaa ni siku 7 mpaka siku 14, inategemea, kwa sababu pia unahitaji kuyahifadhi. Lakini ukiyaweka vizuri kwenye maji yanakaa muda mrefu.
Kwa hiyo kampuni yako ina deal hiyo sasa sana na maua na upangaji hiyo wa nini? Na ofisi yako iko wapi?
Ofisi yangu iko Namanga, pia tuna ofisi Mlimani City mule ndani.
Wale jamaa wanaolima lima wale maua ambao ukipita kama maeneo ya Namanga yale wanao.
Uza pale maua, yes. Yeah.
Okay. Imekunufaisha vipi miaka miwili hii mitatu kudhamini shindano la Miss Tanzania, wewe imekunufaisha vipi?
Manufaa yapo. Kwanza kampuni kutambulika kwa sababu kuna matangazo. Kwa hiyo watu wanaona, wanayaona yale maua, kwa hiyo watu wanakutafuta. Kwa hiyo unapata connection. Yes, na pia unajifunza vitu vingi mbalimbali kwa sababu mnakutana na watu tofauti tofauti, kwa hiyo una learn vitu vingi kutoka kwao. Kwa hiyo manufaa yapo.
Unasemaje mshindi ambaye umempa wale watano, lakini yule namba moja kabisa ambaye amewakilisha nchi kwa vigezo vya urembo nini? Najua majaji wana sifa kubwa zaidi, lakini kwa kuangalia tu wewe unafikiri alistahili?
Of course anastahili, she deserve, na wote wana deserve, lakini mwisho wa siku mshindi ni mmoja. Kwa hiyo majaji wameangalia kwa sababu ile ni kazi yao. Kwa hiyo wameona anastahili. Kwa hiyo yoyote ambaye angeshinda angestahili, kwa sababu pale palikuwa kuna majaji, kwa hiyo majaji wamefanya kazi yao.
Unaweza kumkumbusha mtu labda akitaka kupata huduma kwako kwenye kampuni yako anapata vipi, labda social media zako ama nini?
Sisi tuko social medias, tuko Instagram. Tunatambulika kama Vicky Trends, Vicky ya VICKY_trends. Au unaweza kuandika Vicky Flowers utatupata. Pia namba zetu za simu 0753095766.
Wewe ni CEO hapo?
Yes.
Mwajiri?
Yes.
Hongera sana.
Nashukuru.
Shukrani sana.
Asante sana, kazi njema.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.